Ya kupambana na ufisadi nchini EACC imepokea amri kutoka kwa Mahakama Kuu kuhifadhi dola 460,000, ambayo ni sawia na milioni 62,100, iliyochukuliwa na tume katika uchunguzi unaoendelea na unaomlenga aliyekuwa waziri wa hazina ya fedha na gavana wa zamani wa Marsabit Ukur Yatani. Fedha hizo zilipatikana katika milki ya mpwa wake Ibrae Doko Yatani.
Pambana na ufisadi nchini EACC imepokea amri kutoka mahakama kuu kuhifadhi dola 460,000 ambayo ni sawa na milioni 62.1 iliyochukuliwa na tume katika uchunguzi unaoendelea unaomlenga aliyekuwa waziri wa hazina ya fedha na gavana wa Marsabit Ukur Yatani. Fedha hizo zilichukuliwa kutoka kwa mpwa wake Ibrae Doko Yatani. Amri hiyo ya kufungia fedha hizo ambayo ilitolewa na Jaji Esther Maina siku ya Ijumaa tarehe 3 Mei mwaka huu itaanza kutumika kwa kipindi cha miezi 6. Katika nyaraka zake za mahakama, tume hii iliambia mahakama kuu kwamba fedha hizo zinaweza kuwa ni ufisadi au utajiri usioelezeka au kwamba mhojiwa anajihusisha na ukatishaji fedha, hivyo kuna haja ya kuchunguza mahali fedha hizo zimetoka. Mahakama ilisikia kwamba Ibrae Doko Yatani kupitia kampuni yake inayoitwa Al Habib Enterprises alipokea fedha hizo kwa njia isiyo ya kawaida kutoka serikali ya kaunti ya Marsabit kupitia wakili wake Jackie Kibogi. Tume ya EACC ilimwambia Jaji Maina kwamba inatia wasiwasi kwamba isipokuwa mahakama itatoa amri inayoidhinisha kuendelea kushikiliwa kwa fedha hizo, Ibrae Doko Yatani anaweza kudai kuachiliwa bila masharti na kuhamisha fedha hizo na hivyo kuingilia mchakato wa uchunguzi. Ukur Yatani pamoja na gavana wa Marsabit aliyeko madarakani Mohamud Ali, maafisa wa juu wa serikali ya kaunti na wanafamilia wa karibu wanachunguzwa kwa wizi wa pesa za umma, matumizi mabaya ya ofisi, mgongano wa maslahi na utajiri usioelezwa. Natasha Wairimu, TV.